Ya bwana, kama ulikuwa mfuatiliaji wa peji zetu ulishuhudia video moja ambayo tulifanya Kentucky, ambayo tulizungumzia Kentucky, Bowling Green Kentucky, sio Marekani.
Kaka, ulisema Kentucky sema hapa ni wapi?
Stop, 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 stop ndugu.
Hapa ni
Hebu
Kaa kwa kutulia.
wapi? Njoo pole pole ndugu.
nisikilizeni kwanza, nisikilizeni kwanza. Nisikilizeni kwanza.
Usituvuruge, usituvuruge.
Kwanza habari.
Kwanza
Kwanza habari dada. Habari.
Unaanzaje kusema kwamba Kentucky Bowling Green kwamba sio Marekani?
unaanza hakuna cha habari. Sio Marekani.
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Yaani siku ile, yaani wewe.
Yaani ulijua uende.
Yaani ungekulaga vichwa hivi.
Jamani, tungekunywa damu yako.
Vitatu.
Shoga tukana.
Uhalisia wa maisha hapa yapoje? Mnaishije hapa?
Fresh tu. Sasa vizuri.
Ila kusema kwamba Kentucky sijui anaombana chumvi, nadhani ni kweli ile kweli au ni skendo?
Kawaida hiyo.
Kawaida.
Yeah. Kawaida kuombana chumvi bana.
Like mimi nataka nipike zangu vimaharage. Sinaviweka jikoni.
Ndio.
Muda wa kuhunga naangalia nakuta hamna chumvi kwenye Itanibidi nifanyeje kama sitoenda kwa jirani kuchukua chumvi ghafla afu ndo.
Ndio. Ya unaomba fresh, mimi nashangaa so
Sasa mimi nashangaa pale wanaposema kwamba oh Kentucky Bowling Green kwamba sio Marekani.
Si Marekani. Ni wapi hapa?
Imagine.
sema
Siku ile ungekuja tungekumaliza, yani tungekusagasaga bro.
ndio.
Kwanza ninyi ninasema ni kukule kule tu hapa.
Nasikia pia Kentucky mapiskali wa hapa wao wanavaa vitu expensive sana.
Kama kawaida, kama unaona hapa.
Yeah.
Hivi ili dela kiasi gani?
Yani
Naomba nijue.
dola 350.
Lemba
100,000 Marekani.
Huoni aibu?
nimeona umepiga mawanja hapa ni kiasi gani hiyo wanja?
Pisi kali. Ukiona mwingine fake yenyewe inachukua milioni 1 Marekani ya dola.
100 Marekani dola. Unaishi kwenye nyumba au apartment?
House.
Dada hapo umependeza kiasi gani?
Ah, mi bei poa tu.
Kama kiasi gani?
Dola 20 hapa.
Dola 20
So vitu vya bei poa ndo huwa vina.
vinakupendezesha, unakuwa unique. Hapa nywele hapa naona rangi rangi ni kama Cardi B fulani hivi.
Yeah.
Unyama sana. Kiasi gani hapa?
Hapa bei chini tu kwa kweli, promotion yani. Kama vile dola 5 tunachukua pale.
Kiasi gani?
So yeah.
Dola 5. Kwa sababu ukonesha, yani unaongea uhalisia wa bei yako.
Majina ambayo watu waga wananiita sana, niite Baby Candy au Candy.
Baby Candy. Tuko mtaani kwetu hapa Point, maisha safi huko. Yeah, unaweza kununua nguo fresh mtumba unauzwa mtaani hapa.
Jamani, Kentucky Bowling Green ni Marekani.
Ndio.
Sema tu tumezoea kuishi Kiafrika kwa sababu Waafrika ni hapa ni wengi.
Ni wengi.
Vipaji TV, tunakutoa bongo mpaka ughaibuni.
Basi bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent kutoka TV zako pendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Marekani jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili, lakini pia tunakuonyesha uhalisia wa maisha ya Mswahili ambao anaishi ughaibuni. Mswahili ni nani? Mswahili ni yule mtu ambaye ametoka Swahili Nation, zile nchi ambazo tunazungumza Kiswahili kama Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo, Burundi. Bwana, kama ulikuwa mfuatiliaji wa peji zetu ulishuhudia video moja ambayo tulifanya Kentucky, ambayo tulizungumzia Kentucky, Bowling Green Kentucky, sio Marekani.
Kaka, ulisema Kentucky sema hapa ni wapi?
Stop, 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 stop ndugu.
Hebu
Hapa ni wapi?
Kaa kwa kutulia.
Njoo pole pole ndugu.
nisikilizeni kwanza, nisikilizeni kwanza. Nisikilizeni kwanza.
Usituvuruge, usituvuruge.
Kwanza habari, kwanza habari.
Kwanza
Kwanza habari dada. Habari.
Unaanzaje kusema kwamba Kentucky Bowling Green kwamba sio Marekani?
unaanza hakuna cha habari. Sio Marekani.
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni
Marekani
Nairobi au?
wapi?
au Marekani.
Sasa kwa nini kutuchafua?
Hapa umefikaje?
Kwa nini kutuchafua?
Hapa ni wapi? Wewe umefika wapi hapa?
Hapa ni wapi?
So nisikilizeni basi, naomba nisikilizeni. Hebu naomba nisikilizeni kwanza, nisikilizeni kwanza.
Hamna. Hakuna cha kusikilizana.
Ndugu, kama umekuja kwa staili hiyo tuelewane.
Kuja pole pole.
Yeah.
Okay basi, okay.
Umejileta peke yako.
Yeah.
Okay. Kwanza kabla ya yote kwanza naombeni samahani.
Ehe, bila shida.
Mmesikia mimi ni ndugu yenu, mimi ni kama ndugu yenu, sijui kaka yenu. Sijajua tuna umri gani wote. Kwanza mambo vipi dadangu?
Poa.
Mmependeza sana.
Kawaida yetu.
Asante.
Yeah.
Kumbe watu wa Kentucky kupendeza ni kawaida yenu.
Yeah.
Haya.
Yeah, so ile video ambayo nilitengeneza ambayo nyingine Kentucky, unajua kipindi chetu tunazungumzia uhalisia wa maisha ya Afrika ughaibuni. Kwa hiyo lengo sio kusema Kentucky sio Marekani. Lengo ni kuonyesha kwamba watu wa Kentucky wanaishi vizuri kama vile wako Afrika, zile wanadumisha utamaduni wao. Umeelewa? Tu watu wameichukulia vibaya, wameelewa vibaya, lakini lengo langu ilikuwa sio kuambia kwamba Kentucky sio Marekani. Umeelewa dada? Dada mambo?
Poa.
Mzima. Umependeza.
Thank you.
Dada habari? Habari? Safi. Mbona tukimbia sasa? Ya kwa mimi nataka nipige story dada zangu na niwaulize kwamba hivi tuongee katika uhalisia. Vile vitu ambavyo tuliviongea katika ile video ni vya kweli au nyinyi hamja kuviona hapa Bowling Green?
Sio kweli.
Sio kweli. Uhalisia wa maisha hapa yapoje? Mnaishije hapa?
Fresh tu.
Fresh.
Maisha yanaenda kabisa vizuri.
Ila kusema kwamba Kentucky sijui anaombana chumvi, nadhani ni kweli ile kweli au ni skendo?
Kawaida hiyo.
Kawaida.
Yeah.
No, kuomba na chumvi hapana.
Hapana.
Kawaida kuombana chumvi bana.
Lakini ni kawaida, lakini hapa like sidhani kama vipo kwa sababu Marekani haviwezi kuwepo.
Ana hata vikiwepo. Eh? Hata vikiwepo.
Yanakuhusu nini?
Ni kawaida. Sababu ni kawaida.
Ni kawaida.
Kwa sababu kama hivi mfano Mimi nataka nipike zangu vimaharage.
Ehe.
Sinaviweka jikoni.
Ndio.
Muda wa kuhunga naangalia nakuta hamna chumvi kwenye Itanibidi nifanyeje kama sitoenda kwa jirani kuchukua chumvi ghafla afu ndo.
Ndio. Ya, unaomba fresh. Mimi nashangaa. So
Sasa mimi nashangaa pale unaposema kwamba oh Kentucky Bowling Green kwamba
Si
Sio
sio Marekani.
Marekani.
Marekani. Ni
Ni
Imagine.
wapi hapa?
ina maana hapa tuko wapi? Tuko sawa sawa, tuko wapi?
jamani, hapa ni Marekani. Sema
Boss, siku ile ungekuja tungekumaliza, yani tungekusagasaga bro.
ndio.
Kwanza ninyi ninasema ni kukule kule tu hapa.
Lakini mimi ndugu yenu, kwa inabidi mnisamee tu, ilishatokea.
Yeah. Hauna cha ndugu unatuchafulisha mgini bana.
Ama sasa mimi napanga utafuta hapa hii apartment kiasi gani mnalipia kwa mwezi? Nataka nitafute chumba hapa.
Yeah.
1500 kwa chumba tatu.
Mbona kama California sasa?
Kama kawaida wenye pesa zao ya.
Yeah. Yaani 1500 kabisa.
Hiyo ni apartment.
Yeah.
Yeah.
Nasikia pia Kentucky hapa mapiskali wa hapa wao wanavaa vitu expensive sana.
Kama kawaida kama unaona hapa
Yeah. Kama unavyotuona.
Hivi ili dela kiasi gani?
pisi kali.
Naomba nijue.
Dola 350.
350? Na ili kilemba anakuja full.
Bei cheap tu hizi. 100,000 Marekani.
Nimeona umepiga mawanja hapa ni kiasi gani hiyo wanja?
Pisi kali. Ukiona mwingine fake yenyewe inachukua milioni 1 Marekani ya dola.
100 ya Marekani dola. Unaishi kwenye nyumba au apartment?
House.
Oh, hongera, hongera sana. Na dada hapo umependeza kiasi gani?
Ah, mi bei poa tu.
Kama kiasi gani?
Dola 20 hapa.
Dola 20
So vitu vya bei poa ndo huwa vina.
vinakupendezesha, unakuwa unique.
Fisikali.
Woyo. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Ah, mimi naitwa, yani kiukweli naitwa Igeti.
Yeah.
La kwa majina ambayo watu waga wananiita sana, niite Baby Candy au Candy.
Igete. Baby Candy.
Yeah.
Ah, okay. Na hapa nywele hapa naona rangi rangi ni kama Cardi B fulani hivi.
Yeah.
Unyama sana. Kiasi gani hapa?
Hapa bei chini tu kwa kweli, promotion yani. Kama vile dola 5 tunachukua pale.
Kiasi gani? Dola 5.
Yeah.
Sasa mimi nimekupenda kwa sababu uko nature, yani unaongea uhalisia wa bei yako. Na dada hapa ningependa kufahamu umevaa kiasi gani?
Nani?
Wewe.
Ni bei rahisi tu, so siwezi nikaongelea bei.
Ah, okay. Sasa huyu anaona aibu. Mimi najua sifa ya mapiskali wa Point waga wana confidence, hawaogopi mtu.
Kama kawa.
Wewe sio wa Kentucky.
Mimi ni hapa. Sio lazima niongelee bei. Wakiniona tu like, sio lazima eti yeah.
Wenyewe wanajua tu bei zake. Hatari sana. Eh bwana, hebu kwa mtu ambaye aliona ile video alihisi kwamba Kentucky sio Marekani kweli, mimi namwambiaje? Hebu mwambie kwanza neno moja kwake.
Jamani, Kentucky Bowling Green ni Marekani.
Ndio.
Sema tu tumezoea kuishi Kiafrika kwa sababu Waafrika ni hapa ni wengi.
Ni wengi.
Na ndio kwa maana tumeamua tuishi hivyo, lakini ni Marekani. Si unaona mwenyewe vyumba vikali.
Ya, naona.
Eh?
Ya, nyumba zote full AC nini?
Yeah.
Hadi nje mpaka
1500 tunatoa hapa.
Kwa mwezi.
hapa nje mpaka perfume hapa nanukia vizuri sana, mpaka perfume hapa nje.
Yaani hapa kila siku baba mwenyewe hizi huwa anapulizia marashi yake ya design fulani hivi.
Ndio.
Yeah.
Da. Shukrani sana ndugu zangu, mimi nafasi napiga story lakini nataka nijue mmenisamee.
Yeah.
Kidogo kidogo kidogo.
Ile ilikuwa ni just video ndugu zangu, mnisamee.
Hamna,
Ya kidogo.
Yeah. Yeah.
Sio sana hivi.
kiukweli uliongelea ukweli, lakini sisi wapokeaji ndo tulipokea vibaya.
Ndio. Yeah.
Lakini kama ulikuwa una
Hajaongelea ukweli bwana.
Hajaongea ukweli, unatuvuruga bana.
hamna.
Vitu gani?
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana hapa
Unatuvuruga.
Ndio.
aliviongelea.
Kuna vingine sio.
Kuna vingine sio na kuna vingine ndio.
Ndio. Hebu tupishe kidogo. Tupishe kidogo kwanza.
Unanielewa?
Unatuvuruga tena
Simama sawa, simama simama.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo aliviongelea ukweli na vingine sio ukweli.
Ndio. Ndio.
Ila kwa gisi sisi sote ni binadamu, tunapumua.
Yeah, lazima ujisikie vibaya, mtu akuongelea vibaya.
Ehe.
Yaani kabisa.
Yaani siku ile, yaani wewe.
Yaani hey, ulijua uende.
Yaani ungekulaga vichwa hivi.
Jamani, tungekunywa damu yako kabisa.
Vitatu. Hadi sarakasi mngepiga.
Yaani ile
Piga sarakasi moja, unajua sarakasi?
shoga shuka nayo.
Piga sarakasi moja kwanza.
Shuka nayo.
Ehe. Hiyo ndo peace card ya point. Ehe. Ehe. Bwana, hao ndo mapiskali wa Point ndugu zangu. Mbona hapa Point unaona magari? Mbona magari mengi sana hapa ya kutoi?
Yaani fresh kama
Hapa Point mbona magari ya kutoi yamekuwa mengi sana?
kwa sababu kuna majambazi wengi wengi. Tunajua watu wakiwa na pesa lazima usalama uwepo. Ukikuta kama wewe sio wa hapa, gari inachukuliwa vipi?
Ndio. Sasa mimi nataka niambie Kentucky mtanipokea kama ndugu yenu?
Karibu sana.
Yeah.
State ambayo ina pesa, watoto wazuri wako hapa,
Yeah. Ndio.
Wenye pesa zao
Ehe.
wenye shape zao wako hapa.
Marekani, pisi kali.
Ehe.
Sema leo umetukuta tu.
Tupo tupo na madila.
Yaani ungetukuta kwenye vitu vyetu.
Hapa anatoka kazini amevaa hivi. Je, akiwa amekuta amependeza.
Ndio ujiulize sasa.
Alafu na wakubali wapo nation, ni watoto hao wamekuja wamekiamsha, yani hawana mbambamba.
Kama sawa. Hatunaga muda wa makeup.
Yeah.
Mwanamke mwenye kujiamini huwa haweki makeup.
Mwanamke bila makeup, mwanamke sio makeup.
Ehe.
Wewe mwenyewe tu unavutia.
Ndio.
Mwanamke anayejikubali aweze akaweka makeup.
Muonekano wako tu. Wale wa makeup hawajamini.
No. Yeah.
Yeah.
Wengine wanapaka makeup wanakuwa kama kanguru.
Watu wa Point, ya ndugu zangu, hapa ndo Point. Hapa ndo mtaani kwetu. Hapa ndo mtaani kwetu, yeah.
Ule mzee ndo ananipa hivi.
Yes guys, kama hivyo tuko mtaani kwetu hapa Point, maisha safi huko. Yeah, unaweza kununua nguo fresh, mtumba unauzwa mtaani hapa. Yes, mtumba unapatikana. Bro, how much for this one? Bro, how much for this one? Yani maisha fresh, una pesa unaishi kulingana na kiwango chako cha pesa ambazo unazo. Ya nguo nzuri zinapatikana hapa. Tena nguo za watoto fresh kabisa. How about this one?
Pale tunatia kwa watoto $5, $5.
$5, angalia jeans nzuri kabisa original hii hapa. So Lee Point fresh. Mimi bwana, mimi natafuta apartment Lee Point, nataka nihamie hapa, maisha fresh sana bwana. Ndugu hapo kibao nikiishiwa hapa.
Tunapungula mabalon
Ya ndugu zangu hapo kibao hapa. So Lee Point maisha safi kabisa. Alafu mtumba unakufuata hadi kwako, cheki viatu kabisa vinapatikana. Shukrani guys, I will be back for this one.
na Nike ya mzuri.
Ya hadi Nike zinauzwa hapa, imagine.
Ona.
Jamani, mimi nahamia Lee Point. Kama unataka maisha fresh, njoo mtaani kwetu Lee Point, Kentucky, Bowling Green, maisha safi.
Wewe ni vizuri ndo.
Yumisha ehe. Ehe. Huyo. Piskali za Lee Point zinapiga sarakasi. Yes, ndugu zangu, kama tuliwaambia kwamba Bowling Green ni state ambayo inapatikana kama tulivyowaambia Bowling Green ni city ambayo inapatikana kwenye state ya Kentucky, na leo tuko hapa katika mtaa wa Lee Point, tulikuwa tunapiga story na washikaji na Piskali wa hapa Lee Point. Wameongea ya moyoni jinsi gani wanaishi uhalisia wa maisha hapa Lee Point, wanaishi kama ndugu, wanasaidiana, lakini pia wametuonyesha vipaji vyao, wanapiga hadi sarakasi watu wa Lee Point, hatari sana. Oyo, yes. Hapa ndo Lee Point Bowling Green. Yeah, noma sana, kizazi sana. Shukrani sana ndugu zangu.
Ndio hivyo bwana.
Asanteni sana, nimefurahi sana ndugu zangu.
Ndio hivyo.
Haya.
Yeah, mimi ndugu yenu, mnisamee sana.
Yeah. Nimeshakusamehe.
Yeah, shukrani sana.
Na Mungu anakuona.
Yeah.
Yeah.
Kaa vizuri na watu,
Japokuwa watu wanasema
Ndio.
heshimia watu.
sijui eti piskali.
Yeah.
Kuna watu wanaongea eti sijui piskali gani walipo eti sijui nini. Mimi kwanza ukiniangalia kwa muonekano naonekana kama binti.
Yeah.
Japokuwa na watoto hawa.
Mimi mwenyewe sijazaa.
Una watoto wawili?
Yeah. Wa miaka 8 na wa miaka hii.
Mimi mwenyewe sijazaa.
Oh, hongera.
Yeah, lakini ukiniangalia fanani.
Binti.
Ila watu wanaongea oh, piskali gani, mtu ni kujikubali.
Ndio.
Usipojikubali wewe nani atakukubali?
Yeah, ni kweli.
Hii sikali.
Cha kwanza jikubali mwenyewe.
Hebu kabila gani?
Mimi kabila langu babangu hapo ndio utachemka.
Ni hatari.
Ehe.
Mimi ni Mkuria.
Mkuria?
Yeah.
Sifa ya Wakuria ni nini?
Tunapenda kula sana.
Mimi najua Wakuria Tanzania pale, Wakuria waga Wakuria ili mke wako ajue kama unampenda nitakiwa umpige. Ndio sifa ya Wakuria.
Hamna. Hao ni Wakuria feki bwana.
Eh bwana, shukrani sana. Naitwa Junior Talent TZ, unaitwa?
Na ito Baby Candy aka Mama B.
Ehe.
Yeah.
Kwa majina naitwa Pisikali Bowling Green Kentucky Lee Point.
Shukrani sana.
Hakuna mwingine zaidi yangu na hakuna mpinzani hata wewe nifikishe shoga yangu.
Nakubali.
Na usinizoee na wewe na uko sutwa.
Hatari sana. Shukrani sana guys, asanteni sana. Asanteni.
Mna lingine la ziada?
Asanteni. Okay.
Una lingine na uko sutwa kameraman.
Nakuongezea.
Sutwa.
Mimi ni
Vipaji TV tunakutoa bongo mpaka ughaibuni.